Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana moja kwa moja tukitoka katika studio bora kabisa cha Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwenda kutazama katika yale mengi mazuri kabisa, na haswa akizingatia tupo katika mchaka mchaka wa kutazama namna ya hatua za kuweza kumuondosha sheitani ambaye yupo ndani ya mwili na afya pamoja na maisha ya mwanadamu, kwa namna gani hatua zake zinaweza kufanyika ili aweze kufurushwa, aweze kuondoshwa kabisa yeye pamoja na madhara ambayo aliyokuja nayo. Na kama kawaida tunaye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pembeni yangu hapa, bila shaka atakwenda kutujuza leo kunako hatua madhubuti kabisa ya kwenda kumweza kumrejesha yule jini, namna ambavyo jini ambaye ana kawaida ya kutoka na kurudi, anatoka anarudi. Yupo jini ambaye mtaalamu akiwa anakwenda kumshughulikia yeye anakaa zake pembeni, mtaalamu akimaliza kidume kinarudi kinakaa mwilini, kinatengeneza madhara katika hali na leo tutakwenda kujua je, namna gani tunaweza tukamfunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama kawaida muda huu ni kwa ajili ya salamu kwa Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, afikisha tutakwenda kutazama hayo makubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salamu. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunazidi kutafuta mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Naam.
Shaabani inaondoka, Ramadhani karibu.
Allahu akbar. Naam, Shabani naondoka, Ramadhani karibu. Ndugu yangu, hapa ni dua kuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe salama kunako mwezi mtukufu wa Ramadhani, twende tukayavune yale yaliyokuwa mengi. Maana yake mwezi huu Shaabani uko mwishoni mwishoni kabisa, unakupa alama kwamba jiandae sasa kujipambe katika hali iliyokuwa nzuri, matendo mazuri, mavazi mazuri kwa ajili ya kwenda kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, nawe ukiwa imara, imani imekwisha kita katika moyo wako, mambo yawe ni mazuri kabisa. Ndugu yangu ambaye tufuatilia muda huu, mimi nikwambie tu kwamba kipindi chetu hewani kinakwenda kutazama hatua za kuweza kumuondosha jini au sheitani katika mwili na afya pamoja na maisha ya mwanadamu kwa jumla. Hizi ndio hatua ambazo tumetazama, hatua mbalimbali kabisa, na sasa leo tutakwenda kutazama kunako, je, ni namna gani tunaweza kumrejesha yule jini au sheitani ambaye ana kawaida ya kuwa anaingia katika mwili na kuchoropoka. Na hii ni baada ya kutazama namna ya kuweza kumdhibiti yule jini na kuweza kufanya mahojiano naye na kuweza kupata suluhisho namna gani ya kuweza kufanya. Sasa leo tupande Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tutakwenda kusimama naye hapa, tutakwenda kujua nini ndiyo nini. Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tumetazama hatua nyingi sana kunako hatua za kuweza kumuondosha sheitani au jini ambaye analeta madhara katika maisha na afya ya mwanadamu.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Sasa leo tuko katika hatua ambayo ni muhimu sana kwa sababu ni changamoto ya watu wengi.
Sahih.
Kuna wakati nimeona, nimeshuhudia mtu anafanyiwa dua au visomo mbalimbali, anafanyiwa visomo na mtibabu, lakini ule jini ule anakaa zake pembeni.
Sahih. Naam. Sahih.
Kidume anasoma, akimaliza kusoma ile kamaliza, kidume ndo anakuja anapanda katika mwili wa huyu mwanadamu, anamwambia we huwezi kunitoa mimi kwa sababu unaposoma mimi nakaa zangu pembeni, na ukimaliza narudi zangu kukita kambi katika nyumba yangu.
Sahihi.
Sasa ni namna gani tunaweza tukatumia fursa au hizi taratibu na hatua za kuweza kumrejesha huyu jini ambaye ana kawaida ya kuingia na kutoka katika mwili na afya ya mwanadamu?
Na kutoka. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Hili ni tatizo kubwa sana, na pindi ambapo mtu atapokuwa amesibiwa na athari za kishaitani au kimajini, na huyo jini ambaye aliyomsibu huyu mwanadamu ikawa tabia yake ni hiyo, ni yeye kukaa pembeni, alafu baadaye anarudi katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Naam. Naam.
Hapa panahitaji maarifa ya kutosha ili kumdhibiti akiwa katika mwili wa mwanadamu, hatua zifanyike na habari hiyo imeishia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wana wa vioni wanasema inda hurubil jinni sari'i min jasadil maridi ba'da nutqihi ala lisanihi yumkinu an yaqra almualiju hadhihi alayat ma takrariha.
Naam.
Wanavyoni wanasema inda hurubi ljinni sarii min jasadi lmarid, ikiwa kama yupo jini ambaye analeta madhara katika mwili wa mwanadamu na hata katika maisha ya mwanadamu, lakini tabia yake ni kutoroka toroka pale anapotaka kudhibitiwa ili amalizwe na habari ishi hapo, lakini yeye akawa na tabia ya kutoroka toroka katika hali ya aina moja, baada nutuqihi ala lisanihi, lakini baada ya kumtamkisha huyo jini kupitia ulimi wa yule mgonjwa ambaye kwa sasa jini huyo yupo ndani ya mwili wake, yumkinu an yaqraa almualiju. Hapa kinachotakiwa kufanyika ni huyu mtabibu inatakiwa asome hadhihi alayat, aya hizi azisome aya hizo maa takrariha, pamoja na kurejea rejea.
Naam. Kuzirejea.
Na hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani kuna maalumati mazuri sana.
Naam.
Tunapozungumza kurejea rejea, maana yake sio mtu arejee rejee tu bila ya kuwa na maarifa ya kurejea. Anarejea mara ngapi? Kwa uzito gani? Kwa password gani?
Gani?
Hapa patatoa password kutokana na mgonjwa mwenyewe, patatoa password ya kurejea rejea kutokana na mgonjwa mwenyewe, patatoa password ya uzito kutokana na jini aliye katika mwili wa mgonjwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar wa taala. Naam.
Atafanya hivyo ili iweje? Hatta yauda aljinniyu maratan ukhra, mpaka arejee yule jini ambaye ana tabia ya kutoroka toroka, arejee katika mwili wa huyo ambaye anamletea madhara, lakini amekuwa mjanja mjanja kukimbia kimbia ili asipatwe na taratibu zile ambazo zinazofanyika. Kisha baada ya hapo, wayastakmilu almualiju ma'ahu almuhawarata, kisha baada ya kuwa tayari amerejea, ina maana sasa hapa huyu mtabibu atakamilisha yale mahojiano ambayo ni sehemu muhimu sana ya kumtoa jini ambaye aliye katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu
Tena huo muhawara, kwa maana mahojiano atafanyika hata yaktania bidhulmihi, mpaka atosheke ya kwamba kile anachofanya ni dhulma ya kumdhulumu huyu mwanadamu. Wa yakhruj ila ghairi raj'atin ba'da tauba walmuahadati ala dhalika, na atoke baada ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tena bila kurejea, lakini kadhalika na atoke baada ya tauba na baada ya kuchukua ahadi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni matukio ambayo yatakayofanyika biidhnillah kwa ajili ya kumrejesha jini ambaye ana tabia ya kutoroka toroka katika mwili wa mwanadamu, ili ile hiwar, mahojiano yaweze kutimia na taratibu zingine ziweze kutimia, ili kuanzia hapo anapoondoshwa aondoshwe moja kwa moja bila ya kurejea tena na bila ya kuleta athari na madhara katika afya na maisha ya binadamu.
pamoja.
Je, hizo aya ambazo sasa atakazozisoma mtu kwa lengo la kumrejesha, tena zitakazosomwa kwa uzito wa shaitani mwenyewe, lakini kadhalika zitakazosomwa kwa password ya mgonjwa ni aya gani?
Naam. Nyewe mgonjwa.
Hapa ndipo nataka nije niziseme kwa uchache al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, ili kadhalika wale ambao wanaofanya tibi wapite katika njia hizi, alafu waone matunda yaliokuwa bora katika kumaliza matatizo ya kijini na kishetani katika miili na hata maisha yao kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani unaona sa rasmi kwa namna ambavyo hizi hatua ya kuweza kumrejesha jini au sheitani ambaye ana kawaida ya kukimbia kimbia, kumbe vile huyo jini mwenyewe inatakiwa uzisome aya za kwa kukariri, kwa kurudia rudia. Ni aya gani hizo? Hili ndio swali kwa Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na kisha tukatazame, je, kwa nini hizi aya zisomwe kwa uzito wa jini mwenyewe? Je, jini huyo ana uzito gani?
Sahih.
Je, na wakati zinasomwa hizi aya kwa utaratibu gani? Haya ni maswali ambayo nataka mtu awe na taaluma, na ndio maana sisi tunasema penda sana kuwafata watu wenye maarifa, watakufanyia kitu ambacho kina uhakika, na ikiwa kikuwa ni Allah hajataka, lakini sio maarifa.
Sahih.
Maarifa yapo ambayo yanatosha kabisa kufanya hili jambo likaamini. Kwambie tu muda huu Uweze kuchukua namba za Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, uweze kumtafuta kupitia WhatsApp namba moja kwa moja, mpigie kwa WhatsApp au tuma message kwa WhatsApp ili uweze kuzungumza naye, akusikilize, akushauri na akupe njia namna gani jambo lako linaweza likafanywa kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Lakini pia bila kusahau zipo namba zinaweza kupiga simu ya moja kwa moja ya kawaida au kutoa message ya kawaida ukasikilizwa na ukashauriwa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, hizo aya hizo ni aya gani na tunazisoma kwa utaratibu wa namna gani, haswa tukizingatia ule uzito wa yule jini katika mwili wa huyu mgonjwa?
Sahihi kabisa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wanawavyoni wanasema hizo aya ni kama zifuatazo, na mimi nitazisoma kama walivyosema wanawavyoni.
Yalla. Naam. Vioni. Allahu akbar.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yursalu alaykum ashwadhun min narin wa nuhasun fala tantasran fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Allahu akbar.
Hizi ndizo aya ambazo zinazosomwa liraddil jinnil haribi, kwa lengo la kumrejesha jini ambaye ana tabia ya kutoroka toroka na kuchoropoka katika mwili wa mwanadamu, ili arudishwe, taratibu zifanyike, alafu kisha baada ya hapo aondoshwe moja kwa moja bila kurejea tena yeye na madhara yake katika mwili wa mwanadamu biidhnillah.
Naam. Mwanadamu.
Hizi aya zinapatikana katika Suratul Rahmani kuanzia aya ya 33 mpaka 36 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Watakraru, na utazirejea rejea hizo aya kwa uzito wa yule jini, lakini kadhalika kwa uzito wa yani kwa password ya mgonjwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa password ya mgonjwa na hata nini
Password ya mgonjwa ni nini na uzito wa huyu jini ni nini?
ni nini?
Hili ni darasa lijalo sasa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa sababu hapa anahitaji hisabu za kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kuwa tayari umesoma aya hizi, kisha utasoma Suratu Tariqi, yani bismillahir rahmanir rahim wassamai wattariq wama adraka mattariq an-najmu thaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafidha falyanzur al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir.
Laqadir. Allahu akbar.
Unaishia hapo, innahu ala raj'ihi laqadir, katika Suratu Tariqi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Laqadir. Naam.
Wa yukarriru qawlahu ta'ala, na huyu mualiji ataikariri na kuirejea rejea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa password ya mgonjwa na kwa uzito wa yule sheitani aliyo katika mwili wa mwanadamu. Innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, hatta yauda aljinniyu maratan ukhra, mpaka arejee yule jini Kwa mara nyingine katika mwili ambao yeye ana tabia ya kutoroka toroka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tukatoroka.
Kisha baada ya kurejea sasa, taratibu zitafanyika. Baada ya kufanyika taratibu, ataondoka mazima yeye na matatizo anayoyasababisha katika mwili wa huyo mtu au familia au ukoo au katika maeneo ya mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naposema katika mwili, manake anaweza kusababisha maradhi ya namna mbalimbali yanayotambulika katika duru za kidaktari na hata yasiyotambulika.
Naam. Tambulika
Na ninaposema katika familia, inawezekana shaitani huyo yupo katika mwili wa mtu mmoja katika wanafamilia, lakini anawavuruga wanafamilia wote katika majambo yao.
wote. Tayib.
Lakini inawezekana shaitani yupo katika mwili wa mtu mmoja katika wana wa familia, anaharibu shughuli za watu wa familia nzima. Hawa majini ni hatari sana, iwapo kuchukua fursa ya kuwadhibiti kikamilifu na ukamaliza mashakili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio taratibu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani za kumrejesha jini alharibi ambaye ana tabia ya kuchoropoka na kukimbia kimbia.
Yallah.
Basi kama zitafanywa taratibu hizi biidhnillah, utaweza kumrejesha, hiwar itakamilika na mengine yatakamilika, alafu utakuwa umeondosha tatizo hilo mazima kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Password ni muhimu, lakini uzito wa shetani ni muhimu kutambua.
Uzito ni
Unatambuaje? Darsa lijalo litaweka wazi sana masuala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. La, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani Sheikh kaniwahi mapema sana kwamba darsa uzito pamoja na password darsa lijalo, maana ilikuwa swali linadondoka hapo. Sasa ndugu yangu, ili upate kuyajua haya, bila shaka ni wewe tuko pamoja nasi katika vipindi vyetu hivi bora kabisa, na kama ilivyo ada na kawaida, ndugu yangu, umesikia namna ya kuweza kumrejesha shetani ambaye ana kawaida ya kukimbia kimbia kunako katika mwili ya huyu mwanadamu, ili uweze kumdhibiti na kuondosha, kumuondoa yeye na madhara yake kwa ujumla. Sasa nini cha kufanya? Unaweza kuwasiliana naye Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja kwa WhatsApp namba mahala popote ulipo duniani. Unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja kwa WhatsApp namba, unaweza kupiga simu au unaweza kutuma ujumbe wa SMS kupitia WhatsApp ili uweze kuzungumza naye, aweze kusikiza na kushauri nini cha kufanya, mambo yale katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zitapatikana kwa namna moja ama nyingine, lakini pia unaweza kupiga simu kwa namba hizo ziona za moja kwa moja au ukatuma meseji simu ya kawaida na ukaweza kusikiliza, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zitapatikana kama ilivyo kawaida. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tupo naye hapa, tutakwenda kutazama mambo mengine ambayo ni muhimu sana. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaeleza kunako hawa majini au mashaitani, lakini tukatazama pia miongoni mwa alama au viashiria vinavyoonyesha huyu mwanadamu anaweza kajibaini kwamba yeye ni muhanga au ni muathirika wa masala mazima ya kishetani au ya kimajini.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Je, vipi tunaweza tukajitazama tukajikagua sisi wenyewe kwa dalili ambazo bila kwa dalili hizi mimi na mwenzangu na kila anayetufuatilia kujua kwamba nasi tumeathirika kutokana na mashaitani au hawa majini?
Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, katika darsa zetu zilizopita tumekuwa tukieleza sana athari na viashiria vya mtu ambaye atajikagua na kujitafiti yeye mwenyewe, kwa dalili hizo akajijua tayari amesibiwa na athari za kishetani.
Yallah. Naam. Naam. Naam.
Tumekuwa tukieleza dalili liman fil yaqdha, kwa mtu ambaye yupo macho, yani hivi dhahiri kabisa, dalili za dhahiri.
Naam.
Lakini kuna dalili ambazo mtu anaweza kuzipata akiwa usingizini au akiwa katika kitanda, yani anaweza kuzipata hizo dalili pia zikamjuza kwa dalili hizi tayari upo katika matatizo na mashaka ya kishetani au ya kijini, hata kama yule jini hapandi kupitia katika mwili wake katika hali ya aina moja au nyingine.
Ngizini. Mwili wako. Naam.
Mmoja katika hayo, kwa maana viashiria vitakavyomjuza mtu kuwa na tayari ameumia, al-araqu shadid, ni kule kurukwa na usingizi, tena kurukwa kweli kweli katika hali ya aina moja au nyingine. Maanake haithu yatamanna almaridhu nauma wala yajidhu illa ba'da mashaqqatin wa ana. Utamwona mtu ambaye alosibiwa na athari na hatari ya sheitani ni mtu ambaye Anatamani sana na yeye angalau kupata usingizi hata kidogo, na haupati isipokuwa kwa tabu sana, kwa shida sana na kwa mashaka sana, ndio anapata vipande vipande kidogo vya usingizi katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Wayataqallabu kathiran yamnatan wa yasra, na utamuona mara nyingi sana ni mtu ambaye anajigeuza geuza tu pale kitandani, kulia na kushoto, usingizi hakuna, umeruka, hakuna sababu zinazotambulika kidaktari ambazo zinazomfanya yeye akose usingizi. Lau kama utajiona katika hali ya namna hii, hii ni ishara na ni dalili tosha kabisa umeumia tayari, una matatizo ya kishetani ambayo yanasababisha kuwa katika hali za namna hii. Jambo la msingi ni wewe ambaye utakaona haya yanajitokeza kwako au kwa ndugu yako au jamaa yako au jirani yako, basi ni wewe kuchukua hatua za maksudi biidhnillah ili kumaliza hili tatizo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria alfazau walidtirab, ni mtu kuwa anafadhaika sana akiwa usingizini na kuweweseka weweseka sana akiwa katika usingizi. Ni ishara na dalili ambazo zinazoonyesha ya kwamba mtu huyu ana tatizo la kishaitani katika mwili wake au katika mazingira yake katika hali ya aina moja au nyingine.
Yake.
Haithu yafzau lmaridhu wayantabihu saria liaqali muathirin yashuru bihi, kiasi ambacho utamwona mtu anafadhaika, yani huyu mgonjwa alosibiwa na jini anafadhaika sana, anaota ndoto za kutisha kiasi ambacho anaamka haraka sana, hali ya kuwa moyo unakwenda mbio katika hali za namna hiyo. Na haya yanakuwa ni matukio yanayojirejea rejea.
Jirejea rejea.
Hii ni ishara na dalili tosha kabisa ya kwamba huyu ambaye anatokewa sana na alama hizi anaambiwa dhahiri huyu ana hatari na athari ya uwepo wa majini na mashaitani katika mwili wake au mazingira yake katika hali ya aina moja au nyingine. Wa ghaliba ma yatanabahu alqalaqu fil manam, na ni kawaida kwake mtu huyu utaona ni yule ambaye anapatwa sana na qalaq, anabanwa na kuminywa sana akiwa usingizini.
Naam.
Wa yaghlubu ala naumihi litirabu nafsi, na ataona kama anapoteza kule kupumua kutokana na jinsi anavyominywa na yule sheitani. Fayakunu naumuhu khafifan, na usingizi wake unakuwa ni hafifu sana katika hali ya aina moja au nyingine. Wapo watu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, akienda kitandani kwa lengo la kulala, akianza tu ule usingizi unaanza kumpitia, anahisi anakabwa vibaya mno.
Yallah. Naam.
Wakati anakabwa anaona pumzi kama zinakosekana upande wake, anapapatika pale mahala, kisha baadaye anakurupuka pale, anaamka katika hali za namna hiyo.
Naam.
Hii ni ishara inayotoa dalili ya kwamba huyu tayari amesibiwa na athari na hatari ya mashaitani katika hali ya aina moja au nyingine. Hivyo kwa yoyote atakayoyaona haya ni kuchukua juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha unaondosha madhara haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tena hapo Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, hapa napenda nikumbushe na nikazie kidogo, kwa sababu wapo watu ambao tunawaona wakiwa katika usingizi, akikurupuka anahisi kama hata ile akitoa sauti kuita kusaidiwa, ile sauti anahisi kama haitoki wala haimfikii mtu, na ni kweli, kwa sababu mtu mwingine anakuwa hasikii kweli, kwa sababu anabanwa kiasi ambacho yani kwa Uswahilini unasema anakutana na jinamizi, manake linambana na pia kile labda asaidiwe apate nusra, anaikosa.
Yalla. Sahih, sahih. Naam.
Sasa hii ni hali ambayo naam,
Na hilo jinamizi ndio sheitani mwenyewe sasa huyo anapomminya huyu mwanadamu, na pale ambapo mtu anapokosa kutoa sauti, anapojaribu kutaka kutoa sauti, sauti inakataa kutoka, ni pale ambapo anakuwa yupo katika dhibiti au katika udhibiti wa shetani katika hali za namna hiyo.
ala Allahu akbar,
Hii ni hatari sana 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 kwa yoyote ambaye atakaona dalili hizi ajue kaumia. Hivyo lazima afanye jitihada za maksudi kuhakikisha anamaliza hili tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu ala, naam,
Lakini jambo la tatu ambalo nitakalomalizia katika siku ya leo, ashuuru bi anna sarira almuttakia alayhi yataharaku bihi au yamilu, ni pale ambapo yule ambaye alosibiwa na athari na hatari ya majini na mashaitani, ni pale anapohisi ya kwamba kitanda alicholalia anakuwa anakihisi kama vile kitanda kile kinatikiswa hivi, au yamilu, au Kinazunguka zunguka katika hali ya namna moja au nyingine.
naam, naam, Kinazunguka
Yani anakuwa katika hali ya namna hiyo, anahisi kama kitanda kinatikiswa au kinatikisika chenyewe katika mahali za namna hiyo.
yenyewe.
Lakini kadhalika au yakadu yasqutu minhu, au kadhalika atakuwa ni mtu ambaye anakaribia kudondoka kutokana na namna anavyoona kile kitanda kinavyofanywa katika hali ya namna hiyo.
Allahu Akbar.
Sasa hapa wakasema wanawavyoni, walaqad hadathani thiqatun an akhin a'rifuhu yualiju bilquran min masi sihri wa shaitan. Yualaju, akasema huyu bwana mkubwa alimewahi kunihadithia mtu mmoja ambaye ni thiqa, ni mwaminifu. Mtu huyo akimwelezea kutoka kwa ndugu yake mmoja ambaye mimi namjua, ambaye ndugu huyo alikuwa anafanyiwa tiba bilqurani, kwa kutumia Qurani, min masi sihri wa shaitani, kutokana na mimasi za kishetani pamoja na machawi ambayo yalikuwa yamemsibu. Sikiliza kitu alichoeleza.
Naam.
Akasema wa akhbarani, na akanieleza anna aljinna yaatihi idha awa ila firashihi lailan liyanama, ya kwamba huyu bana yeye huwa anajiwa na jini, na haswa wakati unapofika usiku na yeye anapoelekea kitandani kwake kwa ajili ya kulala nyakati za usiku, huwa anajiwa na jini katika sehemu ya nyumba yake.
Jini.
Fa idha bihi yutfa'u an-nuru al-kahrubaiyu wa yadhhabu ila sariri fa idha biljinni yuwaqiduna al-misbah. Basi huyu bwana anachokifanya wakati anapotaka kulala, anakwenda pale katika swichi, anabonyeza swichi, anazima taa. Baada ya kuzima taa, anatoka pale, anapiga hatua kuelekea pale kitandani. Ghafla anaona taa imewashwa katika hali za namna hiyo. Na yapo majumba mengi yakiwa na mauzauza ya staili za namna hii, ambapo kunakuwa na mambo mengi yanakuwa yanaonekana ndani ya nyumba hiyo, au matukio mengi ya ajabu ajabu yanakuwa yanajiri ndani ya baadhi ya majumba katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Naam.
Yani huyu anawasha taa, yani anazima taa akielekea pale kitandani, alafu anaona taa pap imewashwa katika hali ya namna hiyo. Basi faidha aljinni yuwaqiduna almisbah, mara jini wanawasha taa, alladhi atfaahu, taa ambayo aliyoizima. Fa in atfaahu thania, akiizima kwa mara nyingine, au qaduhu, wanaiwasha tena katika hali za namna hiyo. Hii ni jambo ambalo amewahi kusimuliwa mwanachuoni mmoja kutoka kwa mtu ambaye ni thika, ambaye anaaminika habari zake katika hali ya namna hiyo.
Ni hatari sana. Naam.
Haya, wa fi nihaya, na mwisho kabisa, yasamu minhum, yule bwana alichokisema akasema, ah, basi bana, niendeleeni kunifanyia mauzauza, mimi acha nilale katika hali ya namna hiyo. Sikiliza kilichotokea. Wayadhhabu liyanama, na anapanda kitandani ili alale. Faidha bihim yamiluna min fawqi sarir, mara ghafla wale majini wakawa wanafanya wanarukaruka pale pale juu ya kitanda, vurugu inafanyika pale juu ya kitanda chake katika hali ya namna hiyo. Wayuzahzihunahu sari'an hatta yasquta min fawqihi, na wakawa wanamchekecha pale yule jamaa, wanamchekecha kweli kweli pale kitandani mpaka yule anatoka kitandani anaanguka chini katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar.
Haya ni matukio ambayo yapo sana, na ndio maana baadhi ya majumba matukio ya namna hii yanajitokeza sana.
Naam.
Yaani mtu unaweza kusikia watu kama wapo bafuni wanaoga, unaweza kusikia kama vyombo vinakoshwa hivi au vinagongana vyenyewe kwa vyenyewe, unaweza kusikia kama michakato ya nyayo zinatembea. Basi ili mradi matukio ya namna hiyo ni ishara ya kwamba ndani ya nyumba hiyo kuna viumbe hawa majini na wanawafanyia vituko na athari watu wa nyumba hiyo katika hali ya aina moja au nyingine.
Hiyo. Na shekhe hapo hapo uliposema, nakumbuka wakati tumekwenda Mombasa kuna nyumba tulifikia na hatari ambayo tulikuwa tunasikia ni masauti usiojua chanzo chake anatokea wapi na anaishia wapi.
Cha msingi ni kuchukua jitihadi za maksudi. Naam, sahihi sahihi. Wapi? Sahihi sahihi kabisa.
Mpaka pale nikakwambia shekhe, yumu ndani hapafai, tuhame.
Naam, aywa, tayib kabisa.
Akasema hawa jamaa tunawajua.
Hatari hatari. Kwa hiyo unaweza ukasikia aswatan, sauti ambazo za viumbe ambao hawajulikani ni wa aina gani katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar. Hajulikani. Allahu Akbar.
Yapo majumba ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiona nyumba yako ina utaratibu huo, cha msingi ni kuchukua juhudi za maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maksudi
Mwishoni kabisa shekhe akasema afana Allahu wa iyyakum minal jinni wa shayatin. Akasema Mwenyezi Mungu tunaomba atuondolee au atuponye kutokana na madhara nyinyi pamoja nasi na madhara yatokanayo na majini pamoja na mashaitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mashaitani.
Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo ukiziona usingizini Fahamu kabisa wewe ni muhanga wa matatizo haya ya kijini na kishaitani.
Kijini, sheitani.
Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kuchukua jitihada za maksudi kabisa kuhakikisha kwamba haya yanaondoka ndani ya nyumba yako, yanaondoka katika mwili wako, yanaacha kazi zako ziende vizuri, lakini kadhalika na afya yako iwe imara. Hizi ni taratibu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani unaona sasa jinsi ambavyo hatua na zile athari na dalili ambazo zinakuonesha inawezekana wewe umesibiwa na madhara mazito kabisa tokanayo na masala ya shetani, haswa unapokuwa usingizini. Kwanza kabisa kuna watu ambao wanakosa usingizi, hawalali mchana, hawalali usiku. Yaani yeye unamkuta usiku anahangaika tu, anageuka upande wa kulia, upande wa kushoto, anajihisi tu mwili wa tafrani, mwili mzito, mwili kama unauma, mwili kama unawaka moto. Yaani zote hizi ni miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba we bila shaka una athari na madhara mazito kutokana na sheitani, ima yuko katika mwili wako au yupo ndani ya mahala ulipo unapoishi. Kwa maana ikiwa ni nyumba yako unajisikia hivyo, au ikiwa ni ofisi yako unajisikia hivyo, basi wewe huenda ka shetani huyo yupo ndani ya mwili wako, au yupo nyumbani kwako, au yupo katika sehemu yako ya kazi. Hayo ni madhara mazito sana. Unapoona dalili hizi tu, haraka sana fanya jitihada za maksudi za kuweza kumuondosha sheitani, kwa sheitani ni hatari sana sana katika maisha na afya zetu kwa ujumla, katika hali ya namna moja ama nyingine. Jambo lingine ambalo ni hatari zaidi ni pale ambapo unapolala alafu unahisi kuweweseka, unabanwa, unajihisi kupoteza fahamu, unahisi pumzi kukata na kupoteza kabisa maisha yenyewe. Hali ni hali ambayo ni ya hatari sana. Au kufadhaika, kupata ndoto zinazotisha, umekimbizwa, umeshambuliwa, au wewe mwenyewe umekufa, au wewe una mambo kama hivyo, yani ya kutishatisha tu. Haya yote ni mambo ambayo yanaashiria kwamba wewe ni muhanga na ni watu ambao wana madhara mazito ya kishaitani. Na kwa bahati mbaya shetani anavyozidi kujikita katika mwili ndivyo anavyozidi kumtengenezea kambi na madhara yanazidi kuwa ni makubwa zaidi. Ndio maana naposisitiza kwamba ukijiona dalili hizi tu, haraka sana chukua jitihada za maksudi kabisa za kuweza kumfurusha na kumuondosha kabisa shetani huyu, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia kuna watu ambao ikifika usiku anahisi kitanda chake kama kinazunguka, maana apata kizunguzungu, au anahisi anachekechwa, au anahisi kupata kutikiswa au kuhamishwa pale alipolala kupelekwa mahala pengine. Haya ni matendo ambayo yanafanywa na mashaitani au majini. Maana yake nini? Yanakwambia haraka sana chukua jitihada za maksudi uweze kujinusuru kunako madhara mazito mazito haya tokanayo na mashaitani. Na hizi ni dalili ambazo unazipata ukiwa umelala au ukiwa usingizini au ukiwa wakati umepumzika zako wa nyakati za usiku. Hili sio jambo la kawaida, sio jambo dogo, lakini hatari iliyoje pale ambapo unapokaa katika nyumba alafu unasikia michakato, watu wanatembea, wote mmelala. Pale unaposikia mataa yanawashwa wakati wote mmelala, unapoona maji yanamwagika wakati wote mmelala. Haya ni matendo ambayo yakifanyika hivyo ujue kabisa kuna hatari mbaya mno na nzito kabisa katika nyumba yako. Kuwa makini, chukua hatua uweze kuwafurusha na kuwaondosha majini, kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu muda huu uchukue namba za simu ya Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, umpigie moja kwa moja ili uweze kuona namna gani sasa unaweza ukajinusuru na ukajikwamua kunako madhara haya yatokanayo na majini. Chukua namba yake hii ya WhatsApp uweze kumpigia simu kwa WhatsApp moja kwa moja, au uweze kutuma message kwa WhatsApp ili shekhe akusikilize, akushauri na akupe mwongozo wa nini kifanyike kwa utaratibu wake ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupigia simu kwa namba hizo za kawaida ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, kheri nyingi zikapatikana. Au unaweza kutuma pia message ya kawaida, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Dr. Said Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kipindi kijacho tutakwenda kutazama, tutaangazia kunako hatua ipi au zile taratibu zipi
Yalla yalla. Kipindi kijacho tutaenda kutazama kwanza zile uzito wa jini na password ya mgonjwa, alafu kisha tutatazama kwa uchache intaqul jinni as-samiti, yani kumtamkisha yule jini ambaye amepanda katika mwili wa mwanadamu lakini hataki kusema.
jini, password ya mgonjwa. Ala, nam nam,
Nini utafanya, ni mbinu gani zinafanyika mpaka aseme biidhnillah.
insha Allah. Naam, ndugu mtazamaji unatufuatilia sasa, nadhani umesikia kipindi kijacho ni kipindi kitamu mno. Je, unaijua password ya mgonjwa? Na je, unaijua uzito wa huyo jini ambaye yupo ndani ya huyo mgonjwa ambaye wewe unatakiwa umtibie? Hili ni jambo kubwa.
Sana, nataka maarifa makubwa sana katika kichwa chako ili uweze kubaini haya mambo sio madogo. Lakini pia kipindi hicho hicho kitakwenda kuangazia japo kwa ufupi kabisa namna gani jini akiwa kapanda alafu hasemi, vipi anaweza kusema, kwa kutaka aseme au kwa kuto kutaka aseme, mambo yawe ni mazuri kabisa. Mimi nikwambie tu nikuage, endelea kuwa nasi hapo kwa Sheikh Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, mambo ni mazuri kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Baki nasi, mwalike mwenzio awe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa familia ya Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali katika YouTube yetu bora kabisa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.